Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena Mama Swaa's Kitchen. Hapa ni mahali tunapika chakula rahisi tamu na kwa haraka haraka. Leo tuna pishi la kambakamba, prawns ama shrimps. Hakikisha umewaosha vizuri, umewatoa taka vizuri, japokuwa wasi wachafu sana, lakini hakikisha umewaosha vizuri. Hapo nimepondea tomo, tangawizi, pilipili manga, nikaweka na curry powder na chumvi, nikaweka mixture yangu hapo. Niko na ndimu moja hapo, ukipenda unaweza weka limau, si lazima ndimu. Kama mfano hukupata ndimu au limau ya kueleweka ama ya shamba, kuna zile visacheti vile vidogo vidogo vile vinauzwa vya limau ya chumvi, ni hivyo ya unga, sorry, inakaa kama chumvi but ni limau ya unga. Basi sana sana pendelea kutumia hizi zenyewe. Unaweza kutumia ndimu au limau. Nitakamulia hapo, kisha nitatoa hizo tembe. Tunajua hizo tembe ni uchungu, haswa haswa ukizila, japokuwa hawatashika hapo, but hakikisha umezitoa just in case. So nitakamulia ndimu zangu hapo, ama ndimu yangu ambayo ni moja, nimekata into two vizuri, nihakikishe viungo vimekolea hapo. Usisahau kuweka chumvi, kwani chumvi ndo kiungo muhimu. Bila chumvi chakula hukisikii ladha. Hata kama hupendi chumvi, chumvi kidogo ni sawa. Changanya vizuri, hakikisha limau limekolea kama wewe ni mtu wa kupenda limau. Kama hupendi limau, then hiyo half moja inatosha. Lakini kama ni mpenzi wa limau ama ndimu, unaweza kuweka wote. So mi niliwaacha for 10 minutes, then nikaanza kufry. Baada ya kufry ndivyo hivyo walivyoonekana, that is deep fry. Walikuwa watamu, tulienjoy na wali. Usisahau kusubscribe, like, share and positive comment. I'll see you in another video. Toodaloo.